Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sisi tuna mfano mzuri wa kuiga kwake. Imamu Muslim rahimahullah ameipokea hadithi inayogota kwa isnadi kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume alikuwa na wanafunzi wake. Inafahamika wanafunzi wa Mtume ni masahaba, na Mtume alikuwa anawafundisha mambo mbalimbali masahaba. Siku moja akaamua kufanya ikhtibari, akawakusanya masahaba wake akawa nao pamoja, kisha akasema katika kuwauliza, man asbaha minkum alyawma saima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawauliza masahaba, hivi kati yenu nyinyi ni nani leo aliyeamka hali ya kuwa amefunga, amepambazukiwa na asubhi akiwa na saumu, ni nani kati yenu? Qala Abu Bakr radhiyallahu anhu, ana. Abu Bakr radhiyallahu anhu akasema mimi hapa nimefunga. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, akasema tena Mtume, faman tabi'a minkum alyawma janaza, hivi kati yenu nyinyi ni nani leo aliyefuata jeneza? Kwa sababu Mtume alikuwa anakaa sallallahu alayhi wasallam na wanafunzi wake, anawaelekeza mambo ya khairati, anataka kujua upokeaji wao, ufanyaji wao kazi, ushindanaji wao ukoje. Akauliza, haya, tumempata mtu ambaye amefunga, yaonesha kwamba hii haikuwa siku ya funga, ndio maana akapatikana Abu Bakari, kwa maana haikuwa mwezi wa Ramadhani. Nikisema haikuwa siku ya funga, kwa maana si funga ya faradhi. Kama ingekuwa mwezi wa Ramadhani, haiwezekani apatikane Abu Bakari peke yake aseme nimefunga mimi. Akauliza jambo jingine, ni nani aliyekwenda kuzika kati yenu? Nani amefuata jeneza leo? Qala Abu Bakari radhiyallahu anhu, ana. Abu Bakari radhiyallahu anhu akasema mimi hapa. Ameamka asubuhi, amekusanya mambo mawili, amefunga yeye na amehudhuria maziko, amekwenda kuzika, amefuata jeneza. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena, faman at'ama minkum al-yawma miskina, hivi leo kati yenu nyinyi ni nani aliyempa chakula maskini? Ni nani aliyemlisha maskini kati yenu nyinyi ni nani? Qala Abu Bakri radhiyallahu anhu, ana. Abu Bakri radhiyallahu anhu akasema mimi hapa. Jambo la tatu amelikusanya Abu Bakari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza tena, qala faman aada minkum alyawma marida, kati yenu nyinyi ni nani leo amemtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakari radhiyallahu anhu, ana. Abu Bakari radhiyallahu anhu akasema mimi. Mambo mangapi hayo? Mambo manne yamekusanyika kwa mtu mmoja, Abu Bakri radhiyallahu anhu. Kwa masikitiko, eti anatokea mtu leo anakuja kumtukana Abu Bakari, sema kwamba huyu ni mnafiki, huyu alikuwa anazuga tu, huyu hakuwa huyu muumini wa kweli huyu. Tutoke huko, tuachane na hayo. Mambo manne ameyakusanya sahaba mmoja Abu Bakari radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapa, faqala, akasema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, mambo haya hayajakusanyika kwa mtu isipokuwa ataingia peponi. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Abu Bakari, ni mtu.
Na sisi tunatakiwa tuwaige as-salafu salih, wema waliotangulia, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya imesema watu washindane wenye kushindana. Mwanafunzi wa masahaba Hasan al-Basri rahimahullah anasema Allah amejalia mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kushindana. Tunamuona Abu Bakar katika masahaba amekusanya mambo yote ya khairat. Na achana na Abu Bakar, ukienda kuangalia habari za masahaba, ukisoma habari za mwingine utakutana huyu amekusanya hili, amekusanya hili, amekusanya hili, kuonesha kwamba wenzetu hawajabaki na jambo moja. Shime ndugu zangu Waislamu, tunaoswali tusibaki na swala tu, tunaofunga tusibaki na funga tu, tushindane kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nyinyi wenye majumba, niwakumbushe kitu. Unaweza ukatoa ofa kwa wapangaji wako, sema tu mwezi huu wa Ramadhani usitoe kodi, utakuwa hujapoteza wewe. Chukua miezi mingine hiyo, sikulazimishi, lakini nakushauri tu katika ile hali ya kujikusanyia. Falyatanafasil mutanafisun. Kuna wengine watakuvuka, basi na wewe tafuta namna ya kuwavuka. Au haiwezekani? Si unakusanya miezi 11, mwezi mmoja wa Ramadhani unaambia basi mwezi huu mimi natoa sadaka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mioyo yetu iwe ya watu wenye kushindana katika khairati.